Sana. Mimi nimefika hapa kwa niaba yangu binafsi na familia yangu na vile vile kwa niaba ya serikali ya Kenya, tuje tulete rambi rambi zetu kwa ndugu yangu Joash Maangi na familia yake kwa kumpoteza mzee Alex Abel. Mimi nataka niseme pole sana mzee Gongera. Vile tumeambiwa hapa alikuwa ni mzee wa bidii, na tumeona amelea family ya watu wenye bidii kubwa, na tumekuja kusherehekea pia baraka ya Mungu kwa mzee huyu. Miaka 101 ni baraka ya Mungu, sio wote wanaweza kufika pale, na ndio tumekuja hapa kusema shukurani kwa Mungu kwa kutupa mzee huyu alee familia, na tumebahatika kupata kutoka hiyo familia, tumepata marafiki na viongozi. Tunamshukuru Mungu. Deputy Governor wa Kisii akiwa ni mtoto wa mzee huyu, ni mtu amelelewa na mzee ambaye alikuwa ni mtu wa bidii. Najua hivyo kwamba alikuwa ni mtu wa bidii kwa sababu rafiki yangu huyu Joash Maangi wakati alipanga safari ya kwenda Marekani alikuja kwangu. Mimi nilikuwa na hustle hapo City House hapo Nairobi, na nilikuwa nauza tikiti ya ndege. Huyu muungwana, sio ya kwamba nilikuwa na pesa ya kumnunulia tikiti, lakini ni kwa sababu ni mtu wa kujipanga. Alinipatia hundi ama cheki yenye haikukuwa na tarehe, na akaniambia siku moja nitakuambia lini utaweka cheki hiyo kwa benki. Na akachukua tikiti, na mimi nafurahi ya kwamba nilichangia mahali padogo yeye aende Marekani. Nasema pongezi rafiki yangu Joash Maangi. Wengi wanashangaa urafiki yangu na Joash Maangi, hata wakati tuko kwa vyama tofauti, sisi bado ni marafiki kwa sababu mahali tumetoka. Kama mtu amekuinua mahali kilikuwa kimeumana, lazima kwa maisha yako umkumbuke. Na ndio sababu hiyo huyu muungwana ni rafiki yangu. Mimi nataka niseme asanteni sana wale mliokuja tumsindikize shujaa huyu mzee Gongera. Na kwa sababu nyinyi ni watu wazuri, na vile imesemekana hapa, mlitupatia kura zenu, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na mimi tukaunda serikali ya Kenya, na kuna mambo tulikubaliana na nyinyi. Kuna wengi ambao wako na maneno wanasema Jubilee haijafanya chochote. Mimi nataka niseme hivi, wakati tumechukua usukani 2013, watu waliokuwa na stima hapa Kisii walikuwa watu 27,000. Kufikia Disemba last year, mwezi mmoja uliopita, watu ambao wamewekewa stima Kisii County ni watu 114,000. We have connected 5 times the number of people who are connected to electricity in 2013. Tumejenga barabara tofauti tofauti hapa Kisii. Mjumbe wenu hapa Alpha Miruka anajua Amekuwa kwa ofisi yangu wakati tulipata matatizo kwa barabara yenu ya Omuringamo kwenda Ibenjo, hiyo barabara Nyamasege kwenda mpaka Motongo. Leo tumewabadilishia contractor kwa sababu kuna contractor mzembe alikuwa pale. Tumeweka sasa mtu Chinese afanye hiyo kazi, na mimi nataka niwahakikishie ndani ya mwaka moja tunataka hiyo barabara ikamilike. Kuna barabara zingine zinaendelea. Mimi nimekuja hapa katika hii constituency, nimeenda na mheshimiwa wenu tukaanza Technical Training College pale. Sasa tumeweka equipment, na mimi nataka niwaambie hivi karibuni nitarudi kuifungua rasmi. Na huyu Alpha mjumbe wenu, nilikuja hapa tukaanzisha tukaanzia Kenya Medical Training Center ambayo saa hii inaendelea kujengwa. Na nataka nimshukuru mjumbe wenu kwa kuweka pesa za CDF ndio tuweze kujenga, na mimi nataka niwahakikishie hata sisi kama national government we are going to support that KMTC. Mimi nataka niwaambie ya kwamba katika hii safari mimi nimekuja katika uwanja huu. Wakati nilikuja katika uwanja huu mliniuliza tujenge madarasa hapa katika shule ya Tendere hapa primary school, na niliwapatia shilingi milioni 1.5 ya kujenga hiyo shule. Nilikuja katika uwanja huu ili kuunga mkono mahasla, watu wa bodaboda wa hapa constituency yenu hii. Ni kweli ama si kweli? Na ni kwa sababu mimi ninaamini ya kwamba tunaweza kumsaidia mtu mdogo na biashara yake, na kwa sababu kuna Mungu mbinguni, hiyo biashara yake siku moja itakuwa biashara kubwa. So mimi nataka niwaulize ndugu zangu, tumekuja hapa kusindikiza mzee ambaye alifanya bidii, alichuna chai, akafanya biashara mbalimbali, akafanya mambo mbalimbali ili kuhakikisha ya kwamba watoto wake wanasoma na watoto wake wanalewa vizuri. Na waulizeni, sisi twende tuweze kutembea pamoja, na wakati ukifika, ninyi wananchi ndio wenye kuamua. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi najua mnasikia Kenya hii iko na mambo mengi, watu wanasumbuka na mambo ya hasla na mambo ya wheelbarrow. Mimi nataka niwaambie watulize boli. Hasla si adui ya mtu yeyote. Hasla, adui ya hasla sio mtu tajiri. Adui ya hasla ni umaskini na ukabila. Mimi nataka niwaambie tafadhali, niliwaahidi ya kwamba tutabadilisha mjadala Kenya hii. We said we are going to change the conversation in our country. It is not going to be about leaders and positions and power. It is also going to be about ordinary people. Mtu ya mkokoteni, mtu ya wheelbarrow, mtu ya mama mboga, pia wao ni wa Kenya and they must be part of the conversation. Tunaelewana jameni? Mimi nashangaa watu wanasumbuka na wheelbarrow. Shida yenu ni nini, my friends? Kama alama ya chama ni wheelbarrow, si ile alama ya chama ingine ni chungwa? Na alama ya chama environment, business environment ya watu wa Kenya Power na watu wa Kenya Breweries na wale wanafanya biashara kubwa, tunaweza pia kutengeneza environment mtu hapa chini aweze kufanya biashara yake, kwa sababu kazi ni kazi na biashara ni biashara. Nani alisema? Nataka mnisikize vizuri. Nani alisema Eti lazima mtu apatiwe kazi na kampuni kubwa. Hata huyu mtu mdogo hapa anaweza kufanya biashara hata na yeye. Business must not necessarily be big business. Even small enterprises are equally business, and that is what we must support. Vile tunaweka pesa ya CDF, nataka mnisikize. Tunaweka pesa ya CDF saa hizi milioni 100 kujenga shule na kufanya maendeleo mengine. Hiyo serikali tunaunda na mahasla, tutaweka milioni 100 ingine ya kupatia pesa ya kufanya biashara mama mboga, mtu ya wheelbarrow, mtu ya mkokoteni, mtu ya bodaboda, kwa sababu tukisalisha uchumi wa Kenya kutoka hapa chini, and I am promising you, we are going to change the economic model of our country. We will stop the trickle down economics. We will do the bottom up economics so that we start from the bottom. Kwa hivyo watu watulize boli. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaulize watu wa hapa Tendere. Mimi nataka niwaulize. Mimi nilisaidia Raila Amolo Odinga mpaka akawa prime minister. Siku hiyo nilikuwa mtu mzuri. Mimi vile vile nimesaidia ndugu yangu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais mara mbili. Mimi nawauliza, safari hii nikisaidia mahasla, mtu ya mama mboga na yule wa mkokoteni na huyo wa wheelbarrow na huyo wa bodaboda, kuna makosa? Kuna makosa? Nawauliza kwa unyenyekevu. Wakati ile mimi nasaidia watu wakubwa nilikuwa mtu mzuri. Saa hizi nimesema hata hawa wadogo jameni, tuwasaidie. Ninaanza kurushiwa maneno, oh, wheelbarrow ni takataka, oh, sijui mkokoteni ni takataka. Sasa mimi nawauliza nyinyi, mimi nawauliza watu wa Kisii, si tuko na mradi wa serikali inaitwa Kazi Mtaani? Si watu magraduate wanachukua panga, wanachukua slasher, wanaenda kukata nyasi? Sasa tofauti ya hiyo Kazi Mtaani na kununulia mama wheelbarrow aweke matunda yake ndio aweze kuuza, iko wapi tofauti? Hapana. Wajinga wameisha Kenya, marafiki zangu, hakuna watu wa kudanganya tena. Mimi nataka niseme nikiwa hapa Kisii, tutabadilisha mwenendo na muundo wa uchumi wa Kenya. Hatutaendelea kusema tunaweka pesa huko juu ndio ikuje chini, tutaweka pesa hapa chini ili tukisaidia wale wa huko chini, wale wa huko juu watajipanga kwa sababu wako na uwezo. Hayo ndio mambo ningependa kusema. Na mwisho, mimi nawauliza viongozi wote katika taifa letu la Kenya, tafadhali tuache kutumia vijana vibaya kuwapiganisha na kuchukua vijana wafanye vita visivyo na maana ya kisiasa. Mimi nawauliza, lugha yetu sisi, hawa Wakenya wanajua mahali wanataka kwenda, na hakuna wajinga tena katika taifa letu la Kenya wa kudanganywa. Sisi tunataka kutembea pamoja na tunataka kujenga nchi yenye inajengwa kwa msingi wa amani, na kila Mkenya ajihisi ya kwamba yeye ni Mkenya kama yule mwingine. Sitaki kusema kuzidi hapo. Nawashukuru sana, na mimi nataka niwahakikishie, mimi nitarudi tena na tena na tena, kwa sababu safari hii tutatembea pamoja. Mnanikaribisha nirudi tena Kisii? Hebu nione wale wanasema nikaribisha tena Kisii. Wacha niseme kitu ya mwisho. Nimeongea na rafiki yangu Charles Nyachae, na rafiki yangu Charles Nyachae amenieleza ya kwamba kwa bahati isiyo nzuri mzee Baba wetu Simon Nyachae ametuacha na ameniambia niseme poleni sana, na kwa sababu hiyo nataka niwaulize sisi wote tusimame tuweze kuwa na dakika moja ya heshima ya mzee Simon Nyachae. Dakika moja tafadhali. Poleni sana kwa huyo shujaa wa taifa letu ambaye tumempoteza. Poleni tena, poleni watu wa Kisii hapa na Wakenya wote. Na mimi nataka niseme asanteni sana kwa kunisikiza. Nyasaye abaseseni. Mungu awabariki sana.
Amina. Asanteni sana, asante sana Mheshimiwa Deputy President wetu Mheshimiwa William Samoei Ruto kwa heshima hii ambayo umeitoa katika hotuba hii kubwa, na ninawaomba tuketi kidogo ili tumalize ibada yetu, tumalize kwa utaratibu mzuri. Viongozi wetu wote tunawashukuru kwa kuwa waungwana na watulivu, na Mungu akiwepo mambo yote yanawezekana. Mpaka hapa ninaomba asanteni sana. Sasa tumemaliza na tunahitaji kufanya ombi la mwisho. Tusimame zote kwa heshima. Kiongozi wetu Executive Secretary atuombee ndipo tufumukane. Mungu awabariki kwa heshima mlioipatia familia. Asante familia kwa kuruhusu kanisa ikaongoze habari hii ya programu ya mzee. Mungu atubariki zote.
Asante, tunaomba. Mtakatifu, mtakatifu, tena mtakatifu, Baba uishiye mbinguni, sifa na shukrani kurudie wewe kwa ajili ya sherehe ya mwisho ya mzee Abel ambao tumemaliza salama salamini. Tunaomba Bwana kwa wakati huu tunapoachana.